Akaenda kuzibamiza zile zilizo huko mbele, zikaanza kusogeleana mpaka mwisho. Nikashuhudiwa ni kwa ajili yangu. Kwa hiyo walipotaka kumpiga, nilitamka neno moja tu, nikasema, yaani ni bahati mbaya tu, huyu jamaa anayo breki, twende basi. Watu wakaniangalia mara tatu tatu, kumbe sio mimi, ni Roho, ni malaika anatutetea. Tukaondoka, alafu watu wakaanza kumtukana huku tunaondoka. Pumba wewe unataka akitaka kumsogea hivi, naambia tu nimkazie macho, tukiangaliana tu hivi, anayetaka kumzuia anatuachia. Lakini nikaona pia kuvaa vizuri napo kunaleteleza hali fulani. Ningelikuwa nimejifunga lubega. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu niko mbele zenu nikiwa mzima, japo shetani alidhamiria hivyo, na hata nyuma yangu pakawa pamekuja pikipiki ikabamiza hivyo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Somo letu la leo linasema Bwana anapokuwa. Kichwa cha somo ni kirefu. Bwana anapokuwa ameamsha roho ya mtu kwa ajili ya jambo fulani, tayari Mungu huweka kitu cha kumwezesha kufanikisha kukifanya alichokusudia kutenda. Nafikiri wanaenda polepole kabisa, naona umeandika. Wewe ambaye hujamaliza, angalia kwa mtu mwingine. Bwana anapokuwa ameamsha roho ya mtu kwa ajili ya jambo fulani, tayari Mungu huweka kitu cha kumwezesha kufanikisha kukifanya alichokusudia kutenda. Fungua kitabu cha Ezra. Fungua kitabu cha Ezra. Andika Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Andika tena Ezra sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa sita. Mwisho. Ezra sura ya 6 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Tumeanzia Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Tukaja Ezra sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa 6. Halafu tukamalizia Ezra sura ya 6 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Bwana anapokuwa anaamsha roho ya mtu kwa ajili ya jambo fulani, tayari Mungu huweka kitu cha kumwezesha yule mtu kufanikiwa katika kile ambacho Mungu amekusudia. Kumbe ninaweza nikawa mtumishi wa Mungu kama hivi nilivyo, na Mungu anajua ramani ya maisha yangu katika utumishi wangu.
Muda unapokuwa umefika, Bwana anaweka kitu cha kuniwezesha kuifanya kazi yake kama yeye alivyokusudia. Kwa hiyo sisi sote mahali hapa, Bwana anahitaji kuamsha kila moyo wa mtu na kumwekea kitu cha kumwezesha katika kile ambacho amekusudia akitende yule mtu. Anapokuwa anaiamsha ile roho, anaweka na kitu. Somo hili linaambatana kabisa 100% na somo la asubuhi. Bwana aliniambia anahitaji kuamsha roho za watu kwa ajili ya ibada. Na anapoamsha roho za watu kwa ajili ya ibada, tayari anapoamsha anaweka na kitu cha kukufanya wewe uone umuhimu wa ibada ndani mwako, umuhimu wa kumfanyia Bwana ibada. Kama narudia somo la asubuhi. Kwa hiyo Mungu kwa kusema jambo hili, kuna watu ambao kuna mambo ambayo kwao yamekuwa na ugumu wa kuweza kufanikiwa vile wanavyotaka, lakini Bwana anahitaji kuamsha roho yako na kuweka kitu ndani mwako kitakachokusaidia kuyapata yale ambayo umetamani kuyaona kwa muda mrefu. Utayari wa mtu katika hali ya kupokea hufanya Mungu aone kiu ya mtu ili atembee naye. Kwa hiyo nyakati hizi tulizo nazo, kwa maana nyingine, Mungu anataka aachilie uwezesho ndani ya kila roho inayoonekana kushindwa katika jambo fulani, ili ile roho au yule mtu mwenye roho hiyo apate kufikia hatima yake. Soma neno la Mungu. Karibu mtumishi.
Kitabu cha sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Amen. Koreshi mfalme alikuwepo toka muda mrefu, wakati roho yake haijaamshwa. Hakuwa na maamuzi ya kujenga mji huo aliyoambiwa, alibaki tu yupo. Lakini Bwana alipoamsha roho yake, aliweka na kitu cha kumwezesha katika ujenzi unaotakiwa kufanya. Japo Bwana aliweka kitu, japo Bwana ataweka kitu kwangu, japo Bwana ataweka kitu kwako. Hii haina maana ya kwamba utatembea moja kwa moja kufikia majibu yako uliyokusudia kuyapata kutoka kwa Bwana, au kufanya kazi ya Mungu moja kwa moja, kwa sababu umewekewa kitu ndani ya roho yako na imeamshwa kwamba moja kwa moja sasa utaenda kushinda pasipo kizuizi njiani. Shetani anapoona makusudi ya Mungu yamewekwa ndani ya mtu, hapo ndipo Shetani atakapoinuka kwa gia zote ni kuhakiki yale yaliyokusudiwa na Mungu juu ya mtu huyo yasifanikiwe. Koreshi roho yake ilipoamshwa katika kwenda kumjengea Bwana nyumba yake, hapo ndipo makwazo yakainuka mengi. Ukisoma ule ukurasa huo tuliousoma mpaka ukurasa wa 4, utaona jinsi watu walivyoinuka wakuu, wakapingana na Koreshi, wakapingana na ujenzi wa nyumba ya Bwana. Lakini kwa sababu Mungu alijua patatokea vitu kama hivyo, Mungu aliweka nguvu na uweza na ustahimilivu wa kumwezesha mtumishi wa Mungu Koreshi pamoja na watu wake kuweza kusafiri mwendo wa kuweza kuimaliza nyumba ya Mungu, japo ni kwa shida na masimango na vitu vingi ambavyo Koreshi mfalme aliandamwa pamoja na watu wake. Bwana anajua huzuni yako juu ya ukoo wako, huzuni yako juu ya watoto wako, huzuni yako juu ya uchumi wako. Bwana ataamsha roho yako juu ya uchumi, juu ya familia, juu ya kilimo, juu ya afya yako, na atakapoamsha roho yako itakuwa tayari imewekewa na vitu vya ziada kwa ajili ya chochote ambacho kitaonekana upinzani katika uchumi, upinzani katika kuwaombea watoto, upinzani katika kuombea kanisa, upinzani kama aliyokuwa anazungumza Mama Saidi ya kwamba kila alipoingia kwenye maombi ndipo madonda yalipoinuka. Na mimi ni mashahidi, kila akiingia maombi siku tatu, huwa anafanya siku tatu kabla, ndipo atakapojikuta ana mateso sana. Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni kwamba aombe, lakini shetani anajua namna vile Mungu anavyoweza kusikia maombi ya huyu mtu. Kwa hiyo shetani akaweka kikwazo cha tumbo kuwa linauma, cha koo kupatwa na madonda mara zote, na yanakuwa ni mateso ya karibu na kukata tamaa juu ya kuombea kanisa. Kweli mtumishi wa Mungu alipokuja, labda ungelikuwepo ungedharau ukasema kumbe sio mtumishi wa Mungu. Nilipoomba juu ya madonda haikusikika sauti. Nilipoamuru juu ya madonda haikusikika sauti. Nilipoamuru juu ya uchawi sikuona kufunguliwa. Lakini nilipoamuru roho inayomtesa mama haitaki aombe, itoke kwa jina la Yesu. Kelele aliyopiga utafikiri sio yeye. Kelele kali ya ile roho ambayo huwa inashuka yenyewe, huwa inashuka pindi anapoamua kuingia kwenye maombi. Nikaambiwa nini huwa anasahau? Huwa anasahau kupinga hila za shetani na kujifunika damu ya Yesu. Kupinga hila za shetani na kujifunika damu ya Yesu. Unapoingia katika maombi yoyote, pinga hila za shetani zinazoweza kutokea, halafu lazima ujifunike damu ya Yesu. Nilikupa mfano juu ya kijana mtumishi wa Mungu ambaye yuko Singida, anaitwa Musa, ya kwamba aliomba kwa Mungu, akiomba kwamba Bwana, nahitaji nione watu ambao hawatembei wanatembea na vipofu wapate kuona. Hiyo ndiyo imani yake, na kwa kuwa imani yake ni katika kumwamini Kristo, Mungu alikuwa anasikia. Lakini alipoenda kwenye maombi yake alisahau kufunga hila za shetani na kujifunika damu ya Yesu. Bwana akamwambia Musa, sio Musa wa kwenye Biblia, huyo Musa ninayemwongelea, nenda mlima fulani ambao ni mlima wanaoenda watu wote, ukafanye maombi siku tatu ya kufunga, usishuke mlimani, ukae kwenye hilo pango mpaka siku tatu. Akaenda kamaliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwenye saa moja kasoro akasikia mwana unapigwa, ng'ombe zimeibiwa, na watu wa mwana wanatokea kijiji chetu kilikuwa kinaitwa Bwamishali Meatu huko.
Wanaingia kwenye mlima ule ambapo wao wanapitia Masai, walikuwa wanapitia huko. Kwa hiyo wale watu walikuwa na pinde na mshale. Walipofika lile eneo wakalizunguka kwanza lote, halafu wakaenda kuanza kukagua pole pole kila eneo ambalo linaonyesha ya kwamba mtu anaweza akajificha. Na walipokuwa wakiendelea hivyo, yeye hakuwa amewasikia. Baadaye akawasikia. Aliwasikia wakati huo ananena kwa lugha sana, alikuwa ananena kwa lugha sana. Baadaye wale Masai wakasikia kule kunena kwa lugha kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakaelewa, wale Wasukuma wakaelewa hao ni Masai wanaongea kilugha, lakini ule wanaongea haraka haraka, si ule wanaongeaje, lakini hao ni Masai, sio wenzetu wanaoongea. Kuna mtu mmoja anaongea kilugha haraka haraka, kumbe ni Musa yuko kwenye maombi, amesahau kupinga ila za shetani na kujifunika damu ya Yesu. Kwa hiyo wale watu wakazunguka lile pango, ni pango zuri kwa ajili ya maombi. Mara moja wakaanza kurusha mawe, mawe yanapitia katika, kuna jiwe liko hivi na jingine hivi, hapa kuna mpenyo mdogo tu wa kwenda kwa hivi. Kwa hiyo akakaa sehemu ya pembeni, ukipiga hivi unapiga sehemu tofauti. Kwa hiyo wakaanza kulenga pale juu, akaanza kuona tu mawe yanashuka, akilikwepa ile jingine, watu 20 30 wanarusha mawe, utatoka. Baadaye kwa kuwa wametoka kijiji chetu Mwamishali, akaanza kulia, anasema mimi ni Musa wa Mwana Musa. Maana alikuwa anaitwa mama yule Mwana Musa, yeye ni mtoto ambaye alikuwa ni mpenzi jina la babake. Mimi ni mtoto wa Mwana Musa. Hao watu wakaigundua ni sauti ya Musa. Basi wakamtukana, alafu wakamwambia mbona hujaja kwenye mwano? Jibu likawa haraka tu, ng'ombe wameibiwa usiku, mimi nimekuja juzi. Akawashinda. Lakini ajili ya kutetemeka sasa, yale mawe yalivyomkosa kosa, akakosa amani, akaenda mpaka kwa mama yake nyumbani. Mama, yani hivi na hivi na hivi. Akatafuta siku nyingine, naongea na waombaji. Akaenda mlimani, hakuenda tena ile sehemu aliyokuwa ameenda, akaangalia sehemu ya uwazi palipo na usalama kabisa. Akaenda pale. Alipoenda ile sehemu, nitashuhudia mara tatu kwa mtu mmoja, naimarisha juu ya kumwomba Mungu katika kufunga hila na kujifunika damu ya Yesu. Mara tatu zote hakuweza kufanya hivyo. Ya pili, alipoenda sehemu ya uwazi, akajishauri yeye mwenyewe kwamba nirudi kule kule, kwa sababu Mungu hawezi akaachilia na leo katokea mwana. Alipoenda ile sehemu, amekaa namna hii anaomba. Ile sehemu, lile jiwe ni la kupita kabisa, yeye ni mwembamba, alikuwa na faulu, unapita pole pole, lina sehemu kama kamlango hivi karefu. Alipokuwa ameenda amefanya maombi, amefanya maombi, sikia tu amekalia jiwe hivi, halafu ni mapango mapango, yani unachungulia hivi na mara moja tu akasikia kwa mbele, kuangalia hivi, na wafahamu kobra ndio yuko mbele yake anafanya hivi. Akaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina Yesu. Huko narudi rudi, anatafuta ule mlango. Alipotoka vile na lile joka likatoka, likajaribu kama kumfukuza hivi, alikimbia vibaya mno mpaka nyumbani. Usisahau kufunga ila za shetani na kujifunika damu ya Yesu. Japo Mungu amekusudia kumpa Musa upako kama alivyoomba, lakini shetani alipoona vile hakuweza kuacha kuleta upinzani. Siku ya tatu ya mwisho akaenda akaangalia jiwe la uwazi. Alipokuwa amekaa kwenye jiwe la uwazi, hao watu waje viti vya kijani huko. Alipoenda jiwe la uwazi akakaa, akajua hapa ni usalama kabisa. Unafikiri hata kama utaenda wapi, kama adui akitaka kukurupusha na kukurupusha huko huko. Alipokuwa amekaa huyu mtumishi wa Mungu, mara moja, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tena ni saa 6 ya usiku, halafu ni mbara mwezi, akaona wingu kubwa kweli la vitu vinashuka kama nyuki. Alipoangalia hivi akaanza kukemea, lile wingu linashuka kwake tu, kwa kuwa hajafunga hila za shetani lilifaulu. Na wafahamu wale wadudu ambao wangapi wameshawahi kuchunga ng'ombe? Nyosha mkono. Ehe, tule tududu tudogo tudogo tule.
Au wewe unapokuwa umebebwa pikipiki unakutana nako kanaingia jichoni ti asubuhi asubuhi ile. Sasa wale wadudu wakawa ni wengi kama wingu, halafu wakaanza kushuka kwake, halafu wakashuka tu kikosi kidogo, sema kikosi kidogo, labda walikuwa ni wanajeshi 200, wakaanza kumng'ata, halafu lile jingine limebaki hapa pale hewani, halafu akayaona yanazidi kushuka wingu, yani yakimshuka kwenye ule mwili hataonekana, mbio vibaya mno, halafu anatukunyamia. Ndipo aliporudi. Kwa nini nashuhudia? Mimi nikawa nimetoka Maswa nikaenda Meatu mwaka wa 3 wa wokovu. Lakini kwa neema ya Mungu nilianza kusikia sauti ya Mungu siku ile ile nilipokuwa nimeombewa tatizo la ugonjwa huo. Sasa nikaona sauti ya Mungu nilipokuwa namsikiliza ule ushuhuda, nikamwambia Musa, Bwana ananiambia hivi, uwe unafunga hila za shetani na kujifunika damu ya Yesu. Ulifanya hivyo? Kweli huwaga sifanyi hivyo. Unafanya hivyo. Kwa hiyo amekuja kufanya maombi. Bwana akamwambia neno moja tu, Musa mwanangu, unanipenda nami sikuachilia upate kufahamu ule, maana muda wa kukutumia kiwango nilichokihitaji ulikuwa bado. Ndiye mimi niliyefunga ufahamu wako. Usifunge ila za shetani. Sasa funga ila za shetani. Wangapi wanapenda kusikiliza sauti ya Mungu? Nyosha mkono. Inaweza ikaja kwa namna ambayo wewe ikakufanya umkosee Mungu. Kwa nini? Musa akawa ameambiwa na Bwana hivyo. Yuko Singida, anaishi kwa kuuza mikaa. Aliniambia pale alikuwa na magunia 50 ndio mtaji wake, na unamsaidia, hakuna shida kwenye kulima kifamilia, magunia 50. Bwana akamwambia Musa, nimeona unanipenda, lakini nataka nione kama unanipenda zaidi. Jamaa akapiga magoti akasema, Bwana niwezeshe, nafunga ila za shetani za hey, akawa mjanja hapa sasa. Nafunga ila za shetani za kunifanya nishindwe mtihani unaoleta, maana naona Mungu ananiletea mtihani. Mungu akamwambia, una mtihani kuanzia kwa mke wako na watoto. Una maana gani Mungu? Na maana ya hivi, chukua magunia yote 50 yapeleke kwa mchungaji. Tena sio mchungaji wako, maana mchungaji wako nampenda. Peleka kwa mchungaji wa AIC, sio mlokole. Sasa huko jamaa akasema, Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu inawezekana ni wewe, lakini umesema tusijaribu kila roho. Kwa jina la Yesu, kama ni roho ya shetani pigwa, pigwa, achia, sitaki kelele. Musa, unanipenda. Niliporudia kwa upole na ameomba kikamilifu, Musa alinyong'onyea. Familia wakamwona hana amani, anawaangalia familia. Alichochukua ni maamuzi tu, wakaona matela mawili makubwa yanakuja ya ng'ombe, anapakiza magunia, mke wake akafurahi, tela ya magunia 50 imepatikana mara moja, hela ni nyingi jamani. Kaenda akamkabidhi mchungaji, mchungaji akasema, Musa, mama amekubali na watoto wakubwa wa miaka 18 na kushuka, 16, 14. Sijawaambia mtumishi wewe niombee tu. Akaombewa. Alafu akarudi kwenye familia, hana amani. Alafu usiku ibada ilipofanyika, akamwambia familia yangu, napenda kuwapa kitu ambacho alikifanya hata Ibrahimu alipotaka kumtoa Isaka. Una maana gani baba? Baba hakumshirikisha mke wake hata kidogo, maana alijua mama huyo angezuia. Una maana gani baba? Swali linarudi hapo hapo. Yale magunia mlioyaona nimeyachukua, nimeyapeleka kwa mchungaji wa AIC, maana Bwana aliniambia nipeleke kule. Bwana gani? Badala ya kumpelekea hata mchungaji wetu. Mchungaji wetu kila siku anakuja anatuombea, tena tunapendana naye. Bwana gani huyo? Akabaki sasa. Hapo ni wakati wa mtihani. Aliambiwa nyamaze kimya. Anasema hivi, hata watoto wale wa kwake wale wadogo tu wale 16, 14 wakamsogelea baba. Baba, kwa kweli hapa ndio umeshaisha.